9 UPSF Multipurpose Hall tarehe 3 Juni mwaka 2023. Kumradhi, ni Freedom Square. Risala kwa mgeni rasmi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa bodi, ndugu wachungaji na wawakilishi wa makanisa, ndugu wakufunzi, ndugu wageni waalikwa na ndugu wanafunzi, na wasalimu katika jina la Yesu. Natumai hamjambo. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa familia yako pia kwa kukubali ombi letu la kufika hapa chuoni kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiutumishi na ukakubali kuchukua muda wako kuja kujumuika nasi katika shughuli hii ya kuaga wenzetu kwa pamoja. Tunasema asante sana na Mungu akubariki na akujalie kila lililo jema, akutimizie haja ya moyo wako. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa wachungaji wetu pamoja na viongozi wetu wa UPSF kwa kutuongoza katika misingi imara ya kiimani ambayo imetusaidia na pia itatusaidia katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. UPSF ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza University Pentecostal Students Fellowship yenye tafsiri ya Kiswahili Jumuiya ya Wanafunzi wa Kipentekoste Vyuoni. Ilianzishwa mwaka 2001 na ni jumuiya inayojitegemea, yani Autonomous Fellowship, yani haipo chini ya dhehebu moja isipokuwa inashirikiana na madhehebu yote ya Kipentekoste. Jumuiya hii ilianzishwa ikiwa na malengo makuu matatu: kuhubiri Injili ndani na nje ya chuo, pia ndani na nje ya nchi, lakini pia kumsaidia mwanachama kufanikiwa kitaaluma, kutambua na kuinua huduma za wanachama. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya hii inasimamia misingi ya imani ya Kipentekoste ikiwemo Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha, ubatizo wa maji mengi na ufufuo wa siku ya mwisho. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa mahafali ya leo tulianza mwaka wa kwanza mnamo mwaka 2019 kwa wanafunzi wa miaka 4 na 2020 kwa wanafunzi wa miaka 3. Wahitimu wanahusisha wanafunzi wanaosoma udaktari wa mifugo, sayansi za kilimo, ualimu na tahasusi zinginezo. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunahitimu tukiwa wanachama 126, ikiwa wahitimu wa kampasi kuu ya Edward Moringe ni 65 na kutoka kampasi ya Solomon Mahlangu campus ni wanachama 61. Kipengele cha pili, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa neema ya Mungu tumeweza kupata mafanikio katika jumuiya yetu kwa kiwango kikubwa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kufikia mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kufanya misheni za Injili katika chuo chetu ili kufikia wanafunzi karibu nasi, lakini tukiwa na wivu wa Bwana ndani yetu tulifanikiwa zaidi kufanya misheni mbili za Super Immense Outreach katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro iliyogharimu kiasi cha shilingi 5,825,400 na katika kata ya Ipala jijini Dodoma uliogharimu kiasi cha shilingi 17,479,000. Mbili, tulifaulu kuendesha semina za maelezo, yani orientation seminar, kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wakati wa msimu wa mafunzo katika chuo chetu. Tatu, tumefanikiwa kununua vifaa vipya vya muziki ikiwa ni pamoja na kinanda aina ya Yamaha Model X8 yenye gharama ya takriban milioni 4.5. Tumefanikiwa kufanya huduma kubwa ya Jumapili pale Multipurpose Hall, yani Sunday Service. Tano, tulifaulu kutambulisha UPSF Google Drive kwa kuhifadhi hati za jumuiya. Sita, tumefaulu kurekebisha katiba ya UPSF. Saba, tumefanikiwa kuandaa semina za mahusiano, semina za uongozi na semina za uwekezaji kwa kampasi zote mbili kibinafsi, huku zikiwezeshwa na walimu Mahiri sana. Tumefanikiwa kusaidia watu wenye changamoto mbalimbali ili kuboresha ustawi wa jumuiya. Kipengele cha tatu, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, siku zote panapo mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Moja, ukosefu na upungufu wa vifaa vya kiutendaji kama vile kamera bora kwa ajili ya kuhifadhi na kusambaza matukio ya kihuduma. Kamera bora inayohitajika ina gharama ya shilingi milioni 1.5. Mbili, magodoro kwa ajili ya malazi tuwapo katika umisheni ndani na nje ya Morogoro. Tuna upungufu wa magodoro 40 ya huduma ya saizi ya 5 kwa 6 kwa upana wa inchi 3 tu. Kipengele cha mwisho, hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini umetusikiliza vyema, mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia, na tunatumaini utatusaidia kadri ambavyo Mungu atakupa neema. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika mahafali yetu. Mungu akubariki sana. Pia tunapenda kutoa shukurani kwa wageni mbalimbali kwa kushiriki pamoja nasi, bila kuvisahau vikundi vyote vilivyofanya huduma za kutufurahisha, kutugusa na kutufundisha mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutusikiliza. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa mwaka 2023. Nimesoma kwenu na Valentine Deogratias.
Neema Bombo. Mungu awabariki.
Amen. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya usomaji wetu wa risala wazuri kabisa. Studio, unaweza kutusaidia kurudisha.
Haleluya. Mahafali hoye! Yesu hoye!
Oye.
Kwa Yesu kuna raha sana. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mchungaji Goodluck Makaranga wa Kanisa Zuri la Tanzania Assemblies of God, mji mkuu wa mataifa yote. Nimejisikia vizuri sana kuwa miongoni mwenu kwenye hii sherehe nzuri ya mahafali ya vijana wetu wa Umoja wa Pentekoste. Mungu awabariki sana na Mungu awafanikishe.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Amina.
Pia nimebarikiwa sana kuwepo katika mahafali haya ya kipekee kabisa. Naitwa Mchungaji Zablon Marobo, niko pale Mkunde mwisho wa Haisi. Lakini pia nimemwakilisha kama mzazi wa Emmanuel Sylvester. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Asante.
Amina. Hebu piga makofi mazuri na vigelegele kwa ajili ya utambulisho mzuri mkubwa ambao umeendelea mahali hapa. Unaweza mshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Tunaweza piga makofi namna hii.
Tunaenda kumwabudu. Wewe Bwana na utukufu kwa wanadamu. Je, ni nani mwingine aliye kama wewe? Wewe Mungu mwenye na visivyoonekana. Wewe Mungu ndiwe umeumba, ambaye umechora historia ya maisha ya kila mmoja aliyeko hapa kwenye vitanga vya mikono yako. Ee Mungu, hatuna ujanja, maana ni wewe ndiye unayestahili utukufu na heshima, na ndio maana tumekusanyika hapa tukifurahia pamoja. Ee Mungu, yako maneno yako ya uzima ya tumenyamaza kimya kabisa wakati huu ambao Mungu unaenda kunena neno jema. Naam Bwana, na ni wakati mzuri uliokusudia ili kujenga, ili kuinua, ili kuimarisha sawasawa ambavyo Mungu umekusudia. Nasi tunaenda nyamaza kimya kwako unayestahili heshima. Wewe uzidi kutukuzwa, wewe uzidi kuinuliwa, maana ni Mungu peke yako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Yesu unastahili. Amen. Amina. Mungu awabariki sana watu wa msifu na kuabudu. Barikiwe sana.
Kuna bado watu naona bado wapo kwenye uwepo wa maombi kwa sababu tumetoka kuabudu. Watumishi wa Bwana, hebu kidogo tuchangamke. Kama una maji hapo pembeni unaweza ukanywa ukashushia ili walau urudi kwenye ile mudi nzuri. Amen. Ya, kwa sababu hata Yesu akasema wawezaje kuomboleza bwana harusi hawapo kwenye ukumbi. Sasa maharusi wetu ni wahitimu wetu wa leo, lakini kuna watu bado wana nyuso za huzuni. Sijajua kama bado wapo kwenye maombi ya kufunga au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Napenda kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutuwezesha kuweza kufika siku ya leo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa bodi ambao umeweza kunipa nafasi hii kuweza kusimama mbele yenu. Mungu awabariki sana wachungaji ambao mmeweza kuhudhuria sherehe hii. Tunautambua uwepo wenu kama walezi wetu ambao mnatulea tunapokuwa huko makanisani. Mungu awabariki sana. Lakini pia nipende kuwapongeza wahitimu wetu, kwa hakika mmependeza sana. Ya, kuna mtu akawa ananinong'oneza kwamba kama ulikuwa hujaona usione siku ya leo, kwa sababu unaweza ukaona mambo ambayo ni tofauti, kwa sababu huwezi kutofautisha ni yupi ni nani, maana wote wanafanana, ni wamependeza sana. Naam, nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili yenu.
Kwa kuwa pamoja na UPSF kwa kipindi hiki chote. Mmetumika vizuri sana, maana kuanza safari ni jambo la kwanza, lakini kuumaliza mwendo salama ni jambo lingine. Ndio maana utaona hata kwenye risala mlianza wengi, lakini mmemaliza wachache. Mungu awabariki sana kwa uvumilivu wenu na kwa mambo yote ambayo mmekabiliana nayo. Lakini zaidi ya yote nilete salamu kutoka kwa uongozi wa bodi. Uongozi wa bodi una furaha nyingi sana kuona kwamba leo kuna watu wanahitimu. Hiyo inaonyesha ni namna gani kwamba fellowship inakuwa. Unapoona watu wanaondoka, inaruhusu watu wengine kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi wa bodi ukiongozwa na mwenyekiti Mr. Simon Sila unawapongeza wahitimu wote kwa kuweza kuhitimu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Basi pasipo kupoteza muda nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru pia mgeni rasmi ambaye ameacha majukumu yake mengi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana majukumu. Hata mtu kimkuta yupo kwenye kijiwe ametulia pale hana shughuli yoyote, muheshimu, kwa sababu yamkini kuna mambo anayatafakari yatakayomsaidia baadaye. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mgeni wetu rasmi, ametoka safari ya mbali kwa kuheshimu wahitimu wa leo, ameamua kuungana na nyinyi kuweza kujumuika katika jambo hili la furaha. Mungu ambariki sana mgeni rasmi. Naam, sasa nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kusema yale ambayo ameweza kuyasikia kutoka kwa wahitimu wetu ambao wameweza kuyawasilisha mbele yake. Mungu ana neno ambalo anatamani kusema kwa ajili ya wahitimu, lakini pia ana neno anahitaji kusema na sisi tunaoendelea na kwa kila mmoja mmoja ambaye ameweza kukusanyika mahali hapa. Basi karibu sana mgeni rasmi, na atakapokuwa anakuja basi wote tusimame tuweze kumshangilia Bwana wakati mgeni rasmi anasogea hapa mbele. Naongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi. Shangilia tena kwa ajili ya mgeni rasmi. Makofi mengi kwa ajili yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo nimepatiwa. Bwana asifiwe sana. Upendo wa viongozi wa bodi, uongozi wa UPSF, wapendwa wahitimu, wapendwa wageni waalikwa na wapendwa wanajumuiya yote wa UPSF, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Mchungaji Amon Mwakalinga, mchungaji wa kanisa zuri sana lililoko Kigoma linalojulikana kama TAG Mwanga Msufini, na watu wa Kigoma wanawasalimu katika jina la Yesu Kristo na wanawatakia sherehe njema kabisa kabisa. Jamani, mnapokea salamu kutoka Kigoma. Kwa neema ya Mungu, katika ule mji wa Kigoma, mimi ni makamu wa askofu wa jimbo la kanisa letu la TAG, na pia askofu wangu anawasalimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeoa, mke wangu anaitwa Ana, yuko na majukumu ya kiserikali, yuko Dodoma, naye pia anawasalimu sana. Na baada ya kuwa nimesema hayo, nina vitu vitatu tu nitaenda kuvifanya mahali hapa. Jambo la kwanza, nitaenda kutoa salamu zangu kwa watu wanaobaki, Na jambo la pili, salamu zangu kwa wahitimu. Na jambo la tatu, nitakuwa nikijibu risala yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Na yote hayo nitayafanya katika mwanga wa neno la Mungu. Maana yake nitakapokuwa nikifanya hayo, nikisema salamu zangu kwa wanaobaki, na hilo ndio neno la Bwana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nikianza na kipengele cha kwanza, salamu zangu kwa watu wanaobaki. Moja ya vitu vingi ambavyo havirudi nyuma, mojawapo ni muda. Kwa hiyo tusipotumia muda wetu vizuri, ni kitu ambacho hakitarudi nyuma na kitatengeneza majuto katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati tunapokuwepo eneo lolote, tujue ya kwamba tunapaswa kuutumia muda wetu vizuri, na tujue ya kwamba kila jambo lina wakati wake, na huu ni wakati wa kusoma. Vizuri tukazingatia masomo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu ametuweka kwenye vyuo na vyuo vikuu, na jambo hili la pili pia ni ombi langu kwa uongozi. Unajua sisi tulioko makanisani si rahisi sana kutengeneza ratiba za kuja kuwafikia wanafunzi ambao bado hawajamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukikuta kanisa limetengeneza utaratibu wa kuja vyuoni ni ngumu sana, kwa sababu aidha tunaweza tukawa tunaogopa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi hao wamesoma, hawa wana madegree, wana masters, wana ma PhD, na sisi kule kanisani inawezekana tukajitazama kwamba ni watu wauza nyanya, wauza mishikaki. Kwa hiyo kuja huku vyuoni tunapata tabu kidogo. Kwa hiyo katika hii miezi miwili ambayo unayo ukiwa chuoni, anza kutengeneza association mpya, anza kutengeneza ushirika mpya na watu ambao wapo kule unakotaka kuelekea. Wewe unataka kuelekea wapi? Kule unakotaka kuelekea kuna watu wapo huko. Kama unataka ajira, kuna watu wameshaajiriwa. Kuna watu wapo kwenye maeneo ambayo wewe unatamani kuyaendea. Huu ni wakati wa kutengeneza mahusiano yako na watu wa kule unakoelekea. Hakikisha unakuwa na namba zao za simu, wajulie hali, sio usiwaambie kwamba una shida gani. Kutengeneza mahusiano ni mchakato, ili kwamba utakapomaliza wakupokee. Anza kuwasalimia leo, wajulie hali, mnaendeleaje, habari za huko, poleni na majukumu. Bwana asifiwe.
Viongozi wa UPSF waje na mbinu mpya ya kuinua uchumi. Naam, hujambo, karibu katika UPSF habari kwa dakika 15. Hujambo na karibu katika habari za UPSF inakuletea dakika 15, habari, maelezo, uchambuzi. Mtangazaji wako ni mimi Venance Sauli. Tukio la kushangaza laendelea katika ukumbi mojawapo katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Wengi wao wakiwa wahitimu wamefurahi na kuonyesha shangwe Na nderemo, huku wengine wao wakizungumzia kwa uzuri tukio hilo. Margaret anaarifu zaidi.
Shukrani sana kutoka studio na kupata vizuri kabisa barabara moja kwa moja kutoka eneo la tukio. Watu wamependeza sana, watu wanang'aa, yani watu wamependeza, yani mambo ni moto, watu wametaradadi, mabibi kwa mabwana wako ukumbini. Mgeni rasmi amependeza kabisa, amepiga suti ya bei kabisa, namuona hapo. Lakini pia naona pia wahitimu pamoja na wale wanaobakia wanaoaga wako vizuri kabisa, yani ukumbi kiufupi umependeza sana. Na hapa ninamuona kijana mtanashati kabisa, naye amependeza, amepiga suti makini, naye huyu atajitambulisha. Kaka, unaitwa nani?
Anaitwa mimi Jacob Musa.
Ndiyo, Jacobo Musa, unaichukuliaje siku ya leo kama siku yako muhimu sana katika maisha yako?
Kwa kweli nilijipanga sana mimi kuweza kufurahia siku ya leo. Ninapoona kwa kweli ni muujiza kwa Bwana.
Wow, hongera sana. Lakini pia naona hapa kuna wageni waalikwa, lakini pia kuna wadogo zako ambao unawaacha. Unazungumziaje sana UPSF na vile unaifurahiaje UPSF kwa kukufikisha hapa ulipo mpaka umepiga pamba nzuri namna hii?
Ya, kwa kweli UPSF ni chombo kizuri sana. Tangu mimi nimefika mpaka sasa hivi kwa kweli. Yaani kwa kweli na waasa tu kwamba wasikimbie UPSF. Kama walikuwa hawajaokoka wakimbilie UPSF waweze kumpokea Bwana.
Wow. Yani hapa ni watu ni wengi. Yani ninavyokuambia hapa ni watu ni buru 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 buru. Nakutana na kijana wa mwisho hapa naye amependeza sana. Kaka, hongera sana kwa kupendeza.
Nashukuru sana.
Ndiyo, hebu niambie unaichukuliaje siku ya leo?
Kwa kweli tunafurahi kuona kwamba sherehe imependeza, kwa kweli iko vizuri. Binafsi nafurahi sana.
Sawa sawa, hongera sana kwa kupendeza. Ni kweli yani mambo ni mazuri na ninaona kabisa ukumbi umepamba vizuri. Tutaendelea tena baadaye baada ya muda mfupi kwa sababu wahitimu bado wanaendelea kusubiri msosi, lakini pia wapo waliokuja kwa ajili ya keki, lakini pia wapo waliokuja kwa ajili ya kucheza. Nikiripoti kutoka hapa eneo la tukio, ni mimi Magdalena D kwako studio.
Na huyo alikuwa ni Margaret akitutaarifu zaidi kuhusiana na habari zinazoendelea katika hapa ukumbi wetu. Ili kupata maelezo zaidi kuhusu taarifa hii kupitia upcf.com Swahili au simu yako ya mkononi. Pia matangazo yetu ya UPSF unaweza kuyapata zaidi kwenye YouTube channel na Facebook. Naam, katika matangazo haya ya jioni ulikuwa nami mtangazaji wako mahiri Venance Sauli. Bye bye kwa wakati mwingine.
Amen. Washangilie watangazaji wetu kwa taarifa nzuri kabisa. Wakati huu watu wetu wa pesa wamekwisha kuhesabu na tunakuelekea cha vyeti na zawadi.
Asante.
Wow, keki yetu imekwisha kukatwa. Tunaomba watu wa keki mtukatie vipande vidogo vidogo kwa wepesi kabisa, alafu mtampatia kila mmoja kwa watu wa meza kuu kipande kimoja kimoja, tayari kwa kuwalisha wahitimu wetu waliofika hapa mbele kwa niaba ya wahitimu wote.
Tunataka tumwambie Bwana asante.
Mhitimu ukishalishwa na pia utachukua kipande utamlisha aliyekulisha. Wakati watu wa chakula mweke mambo sawa. Muda wetu ule mzuri kabisa umewadia, Na wewe ambaye uko mbali, ni vizuri usogee mahali hapa. Yaani mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kuna baraka za mwishoni, usipokuwa makini unaweza ukazikosa. Naomba tuwe watulivu na tuwe eneo letu la sherehe.
Asante. Sasa kilichopo hapa, mgeni rasmi pamoja na kabineti yake huku watachukua vipande vya keki na kuwalisha wawakilishi wa wahitimu. Baada ya hapo, wahitimu nao mtamlisha mgeni rasmi pamoja na meza yake hapa. Kwa hiyo mgeni rasmi atawalisha ninyi, zena nyinyi mtamlisha yeye. Ndio taratibu ambao tumeweka hapa ili kurahisisha, kwa sababu muda wetu umeenda sana. Basi na imani vipande tayari vimekatwa hapo. Naomba mgeni rasmi apewe, asogee taratibu kwa wahitimu hapa uweze kupata keki. Karibu.
Karibuni wahitimu wetu. Duplicate is not allowed. Ukilishwa na mmoja usitake mwingine pia akulishe. Lishwa mara moja, lisha mara moja. Tupeane nafasi pia kwa ajili ya picha za kumbukumbu.
Ukipata keki unaweza kurudi.